Serikali imesema pamoja na dhamira iliyonayo ya kulinda mazingira, kwa sasa haiwezi kupiga marufuku rasmi matumizi ya mifuko ya plastiki kwa sababu mifuko mbadala iliyopo haikidhi haja ya mahitaji ya nchi nzima. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Balozi Joseph Sokoine ameeleza hayo katika kongamano la wadau mbalimbali wa mazingira linalolenga kujadili fursa ya uwekezaji katika uzalishaji wa mifuko mbadala. Upendo Michael anatuarifu.
Kwa mujibu wa Balozi Sokoine, matumizi ya plastiki ni changamoto kubwa katika mazingira, ambapo asilimia 60 hadi 80 ya taka za plastiki zinazotumiwa nchi kavu huishia baharini, huku akibainisha kuwa kama hazitachukuliwa hatua mwafaka ifikapo 2050, plastiki za baharini zitakuwa nyingi kuliko samaki, jambo ambalo ni hatari kwa viumbe wa baharini. Kufuatia hali hiyo, serikali inafanya jitihada mbalimbali za kupiga vita matumizi hayo, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wawekezaji kuwekeza katika viwanda vya kuzalisha mfuko mbadala ambayo itafanya urahisi wa kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki.
Hatuna mbadala. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe na mbadala, na ndio tunasema hapa tunataka tujadiliane, hapa tunataka tuhamasishe watu wawekeze katika mifuko, utengenezaji wa mifuko mbadala, ili tutakapofika hapo kupiga marufuku walao tusiwe na gap tukaanza kuagiza, tuwe tunajitosheleza humu ndani. Tayari tuna viwanda takriban 25 ambavyo vinatengeneza hiyo mifuko mbadala. Mahitaji yetu ni makubwa. Angalia size ya nchi yetu, tuko watu wangapi, na hii mifuko ya plastiki inatumika mpaka vijijini. Kwa hiyo si rahisi sana kuamua tu overnight ukasema hakuna ile mifuko kule kijijini watatumia nini? Kwa hiyo inabidi tuende taratibu, lakini tutafika huko tunakotaka kwenda.
Afisa mazingira Zanzibar ni miongoni mwa watu waliohudhuria kongamano hilo, ambapo amebainisha njia mbalimbali ambazo wametumia hadi kufanikiwa katika udhibiti wa mifuko ya plastiki visiwani humo, ikiwa ni pamoja na adhabu kali kwa wanaoendelea kutumia, huku meneja wa huduma za ufundi SIDO akibainisha namna ambavyo wanasaidia watu kupata fursa ya kuzalisha mfuko mbadala.
Jumla ya tani 7.6 za mifuko ya plastiki na wafanyabiashara wapo 548 wamekamatwa Unguja na Pemba. Aidha, jumla ya shilingi milioni 43,881 zimetozwa faini mahakama za Unguja na Pemba. Kesi za mifuko ya plastiki mara nyingi kule hutumia mahakama za mwanzo iliyopo kwenye manispaa ya Zanzibar.
Ushauri wa biashara, ufundi, fedha na masoko tunafanya ni fursa kuunganishwa na watoa huduma wengine. Yawezekana SIDO kuna sehemu tunaishia, lakini kunahitajika wadau wengine. Sisi tunaunganisha ili muweze kufika katika biashara ambayo inatambulika.
Matumizi ya mifuko ya plastiki duniani kote yalianza mwaka 1950, ambapo baadhi ya nchi ikiwemo Kenya na Rwanda zimefanikiwa kupiga marufuku ya matumizi ya mifuko hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Hata Zanzibar mifuko hiyo imepigwa marufuku vile vile ya plastiki.